Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
Tarehe 23 mwezi Machi katika parokia ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria pamefanyika semina ya sinodi ya kwanza ya jimbo la Moshi kwa watawa wa kiume na wa kike, kundi la kwanza na la pili. Semina hiyo ilihudhuriwa na Baba Askofu wa jimbo la Moshi, Askofu LUDOVCK Joseph Minde, pamoja na Askofu mstaafu wa jimbo kuu la Arusha, Askofu JOSEPHAT LOUIS LEBULU. Katika semina hiyo, Askofu mstaafu wa jimbo kuu la Arusha JOSEPHAT LOUIS LEBULU katika hotuba yake ameeleza haya.
Wote tu watu wake Mungu. Kuna msingi huo wa waamini walei ambamo sisi sote tunatoka, sisi tulio watawa na sisi tulio mapadre na wengine walio walei. Msingi unatokea kule. Kule ndiko tulikotoka. Mapadri wakaitwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuhudumia jumuiya hiyo iliyo kubwa sana. Na watawa wakaitwa kuwa mfano wake Kristo anayehudumia watu wake wote. Nao walei, watawa na mapadre ndio wadau wa kanisa. Mahali pengine nimeongea juu ya jimbo, nikasema tukiongea jimbo, tukisema jimbo ni nani? Jimbo ni wana kanisa, jimbo ni wewe mtawa, jimbo ni wewe padre, shemasi na askofu, jimbo ni wewe mlei. Kwa hivyo jimbo letu, tunaposema jimbo ni kanisa la nyumbani, maana yake ni watu wake Mwenyezi Mungu waliosimikwa chini ya kichwa kimoja, Yesu Kristo, na misingi yake ni mitume ambao Roho Mtakatifu ametengeneza kwa ajili ya kuonesha uwepo wake na pia utendaji wake katika ulimwengu wetu huu, kwa kutuokoa sisi na kwa ajili ya kuokoa ulimwengu mzima.
Jumanne tarehe 26 mwezi Machi, Mhashamu Baba Askofu LUDOVCK Joseph Minde, askofu wa jimbo Katoliki Moshi, ameongoza azimisho la misa takatifu ya KRISMA. Katika azimisho la misa hiyo takatifu, Baba Askofu amebariki mafuta matakatifu ya wagonjwa, mafuta ya wakatekumene na kuwekwa wakfu KRISMA takatifu.
Namkaribisha sasa Mhashamu Baba Askofu aweze kujiongea mbele ya altare kwa kubariki mafuta haya.
Vatican. Baba Mtakatifu ahimiza kuchunguza ufisadi na utapeli wa pesa huko Rozari nchini Argentina. Baba Mtakatifu ametuma ujumbe wa video kwa wakazi wa taasisi za mji wa Argentina ambao umekuwa eneo la mauaji na uhalifu mwingine wa uuzaji wa dawa za kulevya kwa juma. Amesema tunahitaji kufanyia kazi usambazaji na mahitaji ya madawa ya kulevya kupitia sera za kuzuia na usaidizi. Ukimya wa serikali katika uwanja huu unawezesha kukuza matumizi na biashara ya madawa ya kulevya. Papa analiomba kanisa kusindikiza familia za wahanga, wagonjwa, wafungwa na wale wanaopatwa na janga la utumiaji wa dawa hizo. Baba Mtakatifu Fransisko Jumanne tarehe 26 mwezi Machi mwaka 2024 ametuma ujumbe kwa njia ya video kwa waamini wa mji wa Rozari nchini Argentina ambao umekumbwa na mlipuko wa vurugu kuhusu zinazohusiana na madawa ya kulevya. Katika ujumbe huo, Baba Mtakatifu amebainisha kwa inamjia akilini wakati huo huo aya ya Injili ya Mathayo isemayo, heri wahudumu wa amani. Mathayo sura ya 5 aya ya 9. Ni heri katika kipindi cha mgogoro kama kile wanachoishi mji wa Rozari ni kuelewa uhitaji wa uwepo wa nguvu za usalama ili kuleta utulivu wa jumuiya. Hata hivyo, tunajua kuwa katika safari ya amani lazima kupitia majibu magumu na fungamani. Kwa ushirikiano wa taasisi zote ambazo zinaunda maisha ya jamii, ni lazima kuongeza nguvu ya jumuiya. Kila mtu anazo ndani yake zana za kushinda kile kinachotisha uadilifu wake, maisha ya watoto wake dhaifu. Zidi yenu ambaye ni makini, tunahitaji kuimarisha jumuiya. Hakuna mtu mwenye mapenzi mema anayeweza kuhisi au kutengwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Rozari ni mahali ambapo kila mtu anaweza kujisikia kama ndugu, ameeleza Baba Mtakatifu Fransisko.
Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vilevile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV. Asante.